Tumeandaa safari hizi kutembelea katika masoko mbalimbali kwa ajili ya kuona huduma mbalimbali zinazotoka, kujua matatizo hapa na pale, hasa tukizingatia kwamba serikali yetu imetumia fedha nyingi sana kujenga maduka haya bora, na madhumuni ya maduka haya wananchi kuwapa faraja na nafasi nzuri ya kufanya biashara zao. Kwa hivyo tuseme tu kwamba lengo letu sisi kujua faida na hasara, yani matatizo na yani maendeleo na changamoto zinazojitokeza. Lakini kwa asilimia kubwa tunaishukuru serikali kwa kuona kwamba pana haja ya kuendeleza shughuli hizi mbalimbali na wananchi wengi wamepata faida ya kufanya biashara zao. Lakini tunasema tu kwamba biashara ni sehemu moja, malipo ni sehemu ya pili. Tumepokea maelezo mengi kwamba baadhi ya wafanyabiashara hawalipi, baadhi ya wafanyabiashara wameweka maduka yako wameyafunga hasa hawalipi. Hiyo ni hasara kwa maendeleo ya soko letu au kwa serikali kwa jumla. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa kamati yetu hii ya sheria na utawala, natoa wito tu kwamba kila mwananchi aliochukua eneo la kufanya biashara alipe kodi, na kodi ile ndio usafi wa eneo la soko, huduma mbalimbali za umeme na mambo mengine ya uendeshaji.
Tutaendelea kwenye baadhi ya miradi mingine ya serikali, lakini leo tumeamua kwenda soko la Mwanakwerekwe pamoja na soko hili la Jumbi. Lengo ni kuweza kuongea na wawekezaji, lakini pia wakuu wa masoko, manake upande wa serikali na upande wa uwekezaji, tuone changamoto zao ambazo zinawakabili kwenye maeneo haya, changamoto za wajasiriamali wenyewe ambao wanafanya biashara kwenye maeneo yao. Lakini sisi kama kamati ya sheria tuna dhima ya kuona masoko yetu yanakuwa imara, yanaimarishwa kiutawala na kibiashara pia. Kwa maana tumesema tuje kwa mara ya kwanza tuone, tuonane nao, tuzungumze nao, halafu tunaondoka na ripoti hii kuona na sisi tunaandikia maeneo sahihi kuona hizi changamoto zao angalau basi zinatatuka. Tumepokea changamoto nyingi chache za masuala ya mashirikiano, na naona kidogo zimeanza kukaa vizuri baina ya serikali na mwekezaji, mambo yanaenda vizuri, lakini pia kuna changamoto kidogo za miundombinu, changamoto za baadhi ya wajasiriamali na wafanyabiashara kwenye masoko kugoma, kutokutaka kufuata utaratibu ule ambao wanapewa na wahusika. Lakini tumezungumza nao, tumekubaliana nao na nadhani mambo yataanza kwenda vizuri. Miongoni mwa changamoto, kuna baadhi ya viongozi wa serikali na mabosi wengine wana milango kwenye maeneo haya ya masoko, lakini hawaifungui na hawataki kulipia. Hili nichukue fursa kama mwenyekiti wa kamati ya sheria Baraza la Manispaa Magharibi B, ni waombe waende kwenye maeneo ya masoko yao ambayo wameenda kukodi milango ama wanamiliki milango kwenye maeneo hayo, waende wakafate taratibu, wakalipie madeni ambayo wanadaiwa na wafate taratibu kama wafanyabiashara wengine, ili serikali ipate kipato na nia thabiti ya Mheshimiwa Rais ya uanzishaji wa masoko haya iweze kutumia.
Majina naitwa Salim Mohamed Kasim, ni General Manager au meneja mkuu wa usimamizi wa masoko yote ya serikali. Majukumu yangu ni kukusanya kodi ya serikali na kuweka mpangilio mzuri wa wafanyabiashara. Nimefurahi kwanza leo kwa kupata huu ujio wa kamati ya sheria, kwa sababu imekuja kutuonyesha kwamba tunashirikiana nao na yale yaliyokuwa yanatusumbua kwamba tuyapeleke wapi, tumeweza pia kuyakabidhi kwao, na tuna imani kwamba watatusaidia, kwa sababu tulikuwa tunapitia changamoto, lakini tulikuwa tunazifikisha, lakini kwa ujio wao hii kamati imetutia moyo na nguvu sana kwamba sasa hivi tunafanya kazi ya kusimamia masoko ya serikali, lakini tunajua nyuma yetu kuna kamati ya sheria inatupatia mkono, inatuunga mkono. Hivyo basi tunaomba kamati hii iendelee na mfumo huu wa kutembelea, kuja kuangalia yale ambayo tumewaambia, tuwapatie feedback kwamba tuliongea kipindi kile tulikuwa tumesema, lakini sasa kuna mabadiliko haya au kuna improvement hizi, ili tuende mpaka masoko yetu yakae katika hali ambayo Mheshimiwa Rais anataka yaendeshwe.